Yale matukio ya nyuma yana uhusiano gani na tukio la jana la fainali?
Okay, kwanza mimi binafsi yangu kwa namna ambavyo nilitazama lile tukio la goli la Steven Desse Mukwala, goli la pili kwa upande wa Simba, kwa haraka haraka hata kabla ya maamuzi mengi.
Sasa hapa utazame kwa jumla, jana uitazama kwa haraka haraka, hapa nataka ile ya uhakika.
Ile jumla, ile ya uhakika. Ya uhakika kabisa ni kwamba alikuwa kwenye eneo la kuotea Steven Desse Mukwala kabla ya kucheza ule mpira. Wakati unakwenda kupigwa kwenye eneo ambalo alikuwa amesimama, wakati tena movie inakwenda kutokea, alikuwa kwenye eneo la kuotea. Mimi pale goli limeingia, nilikuwa kuna namna ambavyo niliona mbona kama hii kunaweza kuwa kuna sintofahamu, lakini si unajua kwa sababu nilikuwa kwa haraka, unaweza ukasema ngoja niipe time, lakini wenzetu walikwenda moja kwa moja kutazama kwenye VAR ambayo iliwapa kitu cha ziada. Kwa hiyo sasa hapo tukitoka hapo tena tukaja kupinga kidogo kuna utata, na ni moja kwa moja. Mimi kwa upande wangu mimi niliona kabisa kwamba Steven Desse Mukwala pia na mwenzake mwingine walikuwa pale, wote wawili walikuwa kwenye eneo la kuotea, Kibu Dennis Prosper, wote wawili walikuwa kwenye eneo la kuotea. Mwisho wa siku anakwenda anaucheza Desse Mukwala kwa tukio hilo. Tena hilo halina hata utata, yani kama kuna watu wameona kuna utata wamenishtua kidogo. Dhahiri shahiri ile ilikuwa ni offside.